Swai G TV, MC Swai G na jamii.
Na nimeona pia watu wengi wa Simiyu kwenye mitandao ya kijamii na kwenye kuandika message, wapo ambao wangetamani watu wanaotoka mikoa yenye maambukizi kama Dar es Salaam wawekwe self quarantine kwenye mkoa. Sisi kama mkoa tunasema hapana. Maelekezo yote kuhusu ugonjwa wa corona yanatoka kwa waziri mkuu. Maelekezo yote. Mpaka sasa watu wanaowekwa karantini ni watu wanaotoka kwenye mataifa ya nje. Kwa hiyo niwahakikishie watu wote wanaokuja kwenye mkoa ambao wanatoka kwenye mikoa yetu ya ndani, na niwatoe hofu wananchi wetu wa mkoa wa Simiyu. Hatutaweka karantini wasafiri wa ndani ya nchi yetu wanaotoka kwenye mikoa ya Dar es Salaam, mikoa ya Arusha, mikoa ya Mwanza, ile mikoa mikubwa ambayo imetajwa kuwa na maambukizi hayo. Nimeona niseme hili kwa sababu nimeona message nyingi na watu kwenye magrupu ya mkoa wanajaribu kuonyesha hiyo hofu kwamba pengine mtu akitoka Dar es Salaam aweze kuwa self quarantined. Kwa hilo hatutalifanya kwenye mkoa, lakini maelekezo mengine yote yanayojadili yanayohitaji mambo ya corona, Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiye anayeongoza.
Na kimsingi wanakaa katika maeneo ya hostels za shule na wanachunguzwa afya zao kila siku, na kunakuwa na uangalizi wa karibu kuhakikisha kwanza wanapata huduma zao zote za msingi, lakini pili wanaangaliwa afya zao ipasavyo na kubaini kama kuna dalili zozote za ugonjwa wa korona, lakini pia kuhakikisha kwamba hawaondoki katika maeneo yale. Kwa mkoa mpaka sasa tarehe ya leo tarehe 17 tuna jumla ya watu ambao wapo kwenye karantini 120, lakini tumeendelea kuwaruhusu wale ambao wametimiza siku 14. Tumekwisha waruhusu watu 18 na mpaka sasa tunao 102 katika hospitali zetu. Hakuna madhara yote yaliyotokea, na katika zile hostels tunatoa elimu ya afya kinga kuhusiana na maradhi haya ya korona, ili wale wakitoka waende katika jamii kuwa mabalozi wazuri wa kueleza kuhusiana na swala hili la ugonjwa wa korona.
Swai G TV, MC Swai G na jamii.